Bwana Yesu asifiwe. Sasa anawaambia kitu ambacho anawaombea. Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Sasa unafahamu kwamba kwa sababu Mungu ni neno, neno ni Mungu, kwa kadiri unavyolijua neno ndivyo unavyomjua Mungu. Na neno sio maandiko, neno ni maandiko jumlisha ufahamu sahihi kwa kuzingatia hadithi rejea za agano husika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anawaombea roho ya hekima, anawaombea roho ya ufunuo katika kumjua yeye, kwa sababu anajua wakishamjua yeye kuna mambo yataanza kubadilika katika maisha yao. Kuna vitu ukivijua katika neno la Mungu vinabadilisha sana namna unavyoishi maisha yako, vinabadilisha sana namna unavyoyaishi maisha yako. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Nini maana ya macho ya moyo kutiwa nuru? Macho ya moyo kutiwa nuru maana yake unaelewa unachokisoma, unaelewa unachokisikia. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alisema katika maandiko kwenye Zaburi 119, akasema kufafanusha maneno yako kwa tia nuru. Kwa neno la Mungu likifafanushwa kwetu, au tunapolisoma wenyewe na Roho Mtakatifu, au Mungu akamtumia mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu, akalifafanusha neno kwetu tukalielewa, litasababisha matokeo tu ndani yetu. Kwenye kitabu kile cha Matendo 14, Matendo sura ya 14, nafikiri kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 10, Biblia inasema kwamba Paulo alikuwepo kwenye mji fulani unaitwa Listra. Katika huo mji wa Listra kulikuwa na mtu ambaye ni kiwete tangu kuzaliwa, toka tumboni kwa mama yake ni kiwete. Alikuwepo kwenye ule mkutano akisikiliza Paulo anafundisha, akisikiliza Paulo anahubiri. Biblia inasema Paulo alipomuona kwamba ana imani ya kuponywa, akamwambia kwa sauti kuu, inuka uende zako. Biblia inasema kwa haraka akainuka akaenda zake. Kitu gani kilisababisha ule muujiza utokee? Kwanza, alielewa kile anachokisikia. Alipoelewa kile anachokisikia, imani ikainuka ndani yake. Imani ndio kiunganishi kati ya mtu na nguvu za Mungu. Mtumishi wa Mungu Reinhard Bonnke anasema kwamba imani ni kile ambacho kinaenda kuchukua nguvu ya Mungu kule iliko na kuileta mahali inapohitajika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunapokuwa na imani ndani yako ndio inakuunganisha na nguvu za Mungu zitakazoleta matokeo katika maisha yako. Sana anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ni ajabu sana nuru ikiingia. Mimi sijui nuru ina nguvu ya namna gani. Yaani ufahamu. Ufahamu ukishakuja kuna matokeo ambayo inazalisha katika maisha yetu, ambayo mimi mwenyewe katika uzoefu wa kutembea na Mungu kwa miaka hii kadhaa mpaka leo sijaweza kuelewa kwa nini inakuwa hivyo. Unabanwa na majini usiku baada ya usiku baada ya usiku baada ya usiku, unayakemea kwa jina la Yesu, sauti inashindwa kutoka. Ukifanikiwa kutoa sauti ukasema Yesu, yanakuachia, lakini kesho yanarudi, kesho kutwa yanarudi, unaendelea kukemea yanarudi. Lakini siku ambayo Mungu anafungua ufahamu wako kujua kwamba akugusaye anagusa mboni ya jicho la Mungu, ndio siku ya mwisho ambayo nilipitia hayo mateso katika maisha yangu. Yaani kuna kitu ambacho hiyo nuru, huo mwanga ulileta katika maisha yangu, nikajua ala, hivi kumbe anayenigusa mimi anagusa mboni ya jicho la Mungu. Achilia mbali kubanwa, natembea nikijidai, anigusaye anagusa mboni ya jicho la nani? La Mungu. Kwa hiyo iko kama namchokoza shetani, namwambia gusa uone, maana anigusaye anagusa mboni ya jicho la Mungu. Unakutana na vitisho vya wachawi, wanasema tutakuloga, alafu nakumbuka neno la Mungu linasema hakuna uchawi dhidi ya Israeli wala uganga juu ya Yakobo. Unasema logeni tuone kama itaingia. Sasa usijaribu kumchallenge mchawi wakati hujui. Wakati niko chuo kikuu cha Dar es Salaam nasoma, kuna timu ilienda kufanya kazi ya injili Kisarawe. Kisarawe tu hapa. Wakati huo miaka hiyo ya 80 mwishoni 90 mwanzoni, Kisarawe haikuwa imeendelea kama hivi. Sasa kwa sababu walitoka mjini, wakatoka na mikate, siagi, milo na maziwa, wakaenda kufanya injili. Sasa shida sio mikate, sio siagi, sio milo, sio maziwa. Hiyo sio shida. Lakini wao wakadhani hiyo ndio shida. Siku ya kwanza ya mkutano, mhubiri ambaye alichaguliwa siku hiyo akafungua, akasema tufungue kitabu cha Ayubu. Ayubu aliisemea akiwa hewani huko. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anashangaa nini kinatokea, akateremka akapiga chini, vumbi likatoka, na ikawa ndio mwisho wa ule mkutano.
Je, shetani ana uwezo wa kufanya hivyo? Kama hujui, anakugaragaza hizi. Kuna mhubiri mmoja anaitwa Peter Youngren. Acha huyu Youngren ambaye anatoka Canada. Kuna mwingine anatoka Sweden. Alifanya mkutano Tabora. Bwana Yesu asifiwe. Tabora wana uchawi fulani hivi wa kujaza, wanajaza hewa kwenye mpira au tubu. Kama wamekulenga hewa, wakati wanajaza kwenye mpira na tubu, we huko uliko unajaa hewa tumboni. Kwa hiyo wakawa wamemlenga mhubiri. Wajaze. Alafu mimi sijui kwa nini shetani ana mambwembwe. Sasa wewe kama unaweza kufanya majanga, kwa nini usifanye moja kwa moja? Mambo ya kwanza kujaza kwenye mpira nini? Akaenda kwenye uwanja. Akakaa na mpira wake anasubiri mhubiri apande. Wakasema maneno yao, wakaanza kujaza mpira. Anapojaza mpira, ule anapojaza mpira upepo, badala ya upepo kujaa kwenye tumbo la mhubiri, upepo unajaa kwenye tumbo la anayejaza. Maana avingirishaye jiwe litamfanya nini? Litamrudia, naye achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mchawi alisarenda mwenyewe kwenda kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mchawi mmoja kwenye mkutano mwingine wa injili eti anatuma nyuki kuja kwenye mkutano. Alafu ni mkutano wa injili wa mhubiri anayejielewa. Bwana Yesu asifiwe. Akatuma nyuki, wale nyuki wakaja kwa, yani Yesu alikuja kwenye mkutano, afu wale nyuki wote wakaja pale kwake bila kumdhuru. Bila kumdhuru. Kila akizungumza nyuki waende kwa mhubiri, wanajaa kwake, wanajaa kwake. Mwenyewe alikuja anatetemeka, amenyanyua mikono yake, anampa Yesu maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ujue, lazima ujue, lazima ujue kila ambacho Mungu alikifanya. Macho ya moyo wako yatiwe nuru. Macho ya moyo wako yatiwe nuru. Unajua kuna, kama umeshawahi kubanoga na majini kwenye usingizi, wakati anapokuja unayasikia. Kuna kamluzi fulani hivi kakiaina aina. Mimi siku hizi hata nikisikia, hata kama niko usingizini nacheka, tunaambia mmekuja tena kugusa mboni ya jicho la Mungu eh. Karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hamna kitu kinatesa, hamna kitu kinatesa kama vitu kama hivyo. Umeshawahi kuviona vijamaa vinaitwa vibwengo au vinyamkera? Vijini fulani vifupi vifupi, visumbufu. Yaani unaweza ukashtuka tu afu ukavikuta vimejaa chumbani vingi. Ni vibwengo vinyamkera. Havinaweza kukudhuru, lakini ni visumbufu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza kufikiri chumba kimevamiwa na tutoto twingi tumekuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukiviona vile, acha sijui kwa jina la Yesu, angekuwa na uwezo wewe ungeamka wala usingewakuta wanazurura chini, ungekuta wamejaa juu kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu walimjia hao. Afu akaamka akasema, na nyie ni visumbufu. Hebu nendeni bwana, mimi sitaki niwadhuru bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akageuka zake akalala. Vibwengo na vinyamkera. Hebu sema vibwengo na vinyamkera. Alafu shetani bwana nani vyake anavipa vimajina makubwa, makata. Eti akija tanikata. Subutu. Subiani, Shesharifu, Maimuna. Yaani majina anayetishatisha. Hajui kwamba tuna jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ambaye kwa jina hilo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Anakuja na majina mazito. Yaani hata Paulo saa zingine namwambia, huwa nasema Paulo, ningekuona ningekuuliza kwa nini unaandika falme? Unajua ukisikia pepo linaitwa falme, sema du, mamlaka, sijui usultani, sijui viti vya enzi, nguvu. Lakini liko jina moja tu, lina herufi nne tu, Yesu. Ukisema kwa Kiingereza lina tano, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua mamlaka ulionayo ya kutumia hilo jina. Amen. Unajua unaweza ukawa una kitu kikubwa lakini hujui kwamba umepewa mamlaka ya kutumia hilo jina. Sasa Paulo anaomba macho ya mioyo yao yatiwe nuru. Anasema mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Unaona eh? Anasema na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio. Yaani hiyo nguvu kuu iliyo bora iko ndani yako. Hebu sema iko ndani yangu. Haijalishi umeokoka jana, haijalishi umeokoka mwaka jana, haijalishi unajua, haijalishi hujui, iko ndani yako kama umeokoka. Ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Anasema kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Kwa hiyo nguvu inajidhihirisha toka ndani yako ni kwa kadiri ya utendaji wa hiyo nguvu. Na kinachosababisha hiyo nguvu itende kazi moja, unajua nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nini? Amen. Na vile vile katika kuomba kwako, kwa sababu anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii, au mwenye haki akiomba kwa kumaanisha toka moyoni pasipo kukata, anasababisha nguvu kubwa sana ya Mungu kuachiliwa iliyo ya ajabu katika utendaji wake. Sio kuomba kwa aina yoyote, kaka yangu, dada yangu, ni kuomba huku ukiwa unajua ahadi za Mungu. Unapoziomba ahadi za Mungu, kuna nguvu za Mungu za ajabu unaziachilia, sio toka mbinguni, toka ndani yako, kwa ajili ya kukabiliana na changamoto. Anasema sasa, kati ya vitu vingine ambavyo anatamani tujue, anasema anatamani tujue kile alichokitenda katika Kristo, mstari wa 20, alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote. Kwa hiyo haijalishi jina la huo ufalme, haijalishi jina la huo uchawi, haijalishi jina la huo uganga, Yesu amewekwa juu sana. Hebu sema amewekwa juu sana. Alafu tukipiga hesabu za rahisi rahisi, Yesu huyo yuko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama Yesu yuko ndani yetu na yuko juu sana, sisi tuko wapi? Juu sana. Juu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina. Hebu sema kila jina. Kila chenye jina, Yesu yuko juu sana ya hicho kitu. Alafu yuko ndani yako. Kwa hiyo wewe uko juu sana pia ya hicho kitu. Juu sana ya hicho kitu. Kila jina litajwalo, wala si katika ulimwengu huu tu, bali katika ule ujao tu. Sasa ule ujao pia. Mstari wa 22 ndio kitu nakipenda sana. Anasema akavitia vitu vyote. Vitu vingapi? Vitu vingapi? Vyote chini ya miguu yake. Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo Yesu sio kichwa cha kanisa peke yake, ni kichwa juu ya vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo alipewa kwa ajili ya kanisa. Ngoja nikuonyeshe mfano. Mike Tyson alipokuwa anaingia ulingoni kupigana, au siku hizi mwana bondia ambaye anapigana na vuta mkwanja, Mayweather, sio? Mayweather anapoingia ulingoni kupigana, alafu anaambiwa kwamba atakaposhinda atachukua labda dola milioni 25, dola milioni 25. Lakini sasa huyu kaka Mayweather ana mke. Tuseme mke wake anaitwa Roda. Sio Roda mke wake, lakini tuseme kwa mfano anaitwa Roda. Ni mke wake. Ana uhusiano wa kiagano naye. Kama Yesu alivyo na uhusiano wa kiagano na kanisa kupitia damu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilisema kwamba Yesu huwa namshangaa nikimtafakari. Kwanza, Yesu ni mwokozi wa kanisa. Mbili, ni mmiliki wa kanisa. Tatu, ni kichwa cha kanisa. Nne, ni sehemu ya hilo hilo kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Yesu yeye ni kiongozi wa hilo kanisa, mwokozi, mmiliki, kichwa, alafu ni mmoja wa washirika vile vile ndani ya hilo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ana uhusiano wa agano na kanisa. Ana uhusiano na agano na kanisa mmoja mmoja, lakini ana uhusiano wa kiagano na sisi kwa pamoja kama kanisa. Mtumishi wa ngumi huyo anaingia ulingoni, anampiga mtu sawa sawa, akitoka anaandikiwa cheki ya milioni 25. Ameipata kwa kupigana. Hebu sema ameipata kwa kupigana. Lakini akienda nyumbani anakuta kuna mke wake na watoto, alafu anawashirikisha ule utajiri ambao yeye ameupata kwa kupigana, wao wanaula bila kupigana. Au inabidi mke wa Mayweather aende ulingoni naye apigane ili awe na haki, kwamba wewe mke wangu huruhusiwi kula hii kwa sababu kuingia kupigana, wewe mtoto huruhusiwi kwa sababu kuingia kupigana. Hapana, ule uhusiano wa kiagano kati ya Mayweather na mkewe na watoto wake unatoa haki kwa watoto, unatoa haki kwa mkewe kushiriki ule utajiri alioupata Kwenye kupigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadhalika jamani, Yesu Kristo alipomshinda adui pale msalabani, sisi kwa sababu tuna uhusiano wa kiagano naye, aliposhinda tulishinda pamoja naye, alipokufa tulikufa pamoja naye, alipofufuka tulifufuka pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, tuliketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Vitu vyote vilipotiishwa chini yake, vitu vyote vilitiishwa pia chini ya kanisa. Kila alichokipata Yesu, mimi na wewe pia tulikipata. Sasa ukitaka kupiga mtulinga ili uvipate, karibu. Lakini ni vyako kama haki ya urithi. Una uhusiano wa kiagano naye. Anasema akaviweka vitu vyote, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Sasa hapo tukianza kuzungumza kanisa lake ndio ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Sasa hii ni shule nyingine tena, kwamba kwa sababu sisi ni sehemu ya mwili wa Yesu Kristo, na Yesu Kristo sio kilema, Yesu Kristo sio kiwete, Yesu Kristo sio kipofu, Yesu Kristo sio mgonjwa, Yesu Kristo ni mkamilifu. Kanisa lake nalo kadhalika, lililo sehemu ya Yesu Kristo nalo ni kamilifu, halina tatizo mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa nataka uone kwamba position ulionayo wewe ni juu sana kuliko falme zote, mamlaka zote, usultani, nguvu na kila jina litajwalo, si katika ulimwengu huu tu, bali na katika ule ujao vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Acha uoga, uwe na imani, uwe mtu ambaye unaamini kile ambacho Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu amini kwamba kila kitu kimeshalipwa kwa ajili yako, kila kitu kimeshapatikana kwa ajili yako, na wewe umepewa tu kama urithi. Umepewa kama urithi. Anasema Paulo anapoandikia Warumi, wakati bendi mnasogea, Warumi sura ya 8 mstari wa 37, anasema tunashinda, alafu anasema na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Katika vita ambavyo vipo na mashindano na mavutano yaliyopo kati ya wewe na shetani, kwa kweli haya mavutano hayako fair hata kidogo, kwa sababu wewe hauko peke yako, uko na Yesu. Alafu Yesu alishamkungutaga tayari. It is not fair, lakini ndio hivyo. Yesu yuko upande wetu. Tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi sijui kama tunajua nini maana ya kupendwa. Mtu akishakupenda atatumia kila alichonacho kuhakikisha kwamba maisha yako yako vizuri. Yesu anakupenda. Kila alichonacho, ushindi alionao juu ya dhambi, mauti na nguvu za giza ni haki yako kwa sababu anakupenda. Nimalize na Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Anasema Mungu akiwa upande wetu. Na kaka dada, Mungu yupo upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna picha moja nataka uione kutoka kwenye Agano la Kale. Kuhani mkuu alikuwa anatembea kifuani mwake na mawe 12, mawe 12. Jiwe moja kwa ajili ya kila kabila la Israel. Kwa lile jiwe la kabila la Benjamin lilikuwa linawakilisha wa Benjamin wote. Kwa akienda mbele za Mungu na yale mawe 12, anaenda mbele za Mungu akiwa na makabila yote 12 ya Israel na watu wote walio ndani ya makabila yale. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo hajatuchora kifuani mwake, ametuchora katika vitanga vya mikono yake. Biblia inasema kwamba kuta zetu ziko mbele zake daima, mbele zake daima. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama vile ndege warukavyo juu ya Yerusalemu, ndivyo Mungu anavyolinda maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Pale ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Unajua Yesu anapozungumzia habari za tukiwa vuguvugu anatutapika toka kinywani, anamaanisha kwamba hatataja majina yetu kwenye kinywa chake.
Lakini anapokuwa yuko pale mbele za Baba, anafanya huduma ya maombezi siku zote kwa ajili yetu. Anataja jina lako Andrew Mahimbo, anataja jina lako Carlos Kirimbai, anataja jina lako Paul, anataja jina lako Anna, anataja jina lako Faith. Linatajwa wakati wote mbele za Bwana. Kwa hiyo saa zote Mungu anafahamu habari za kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko upande wetu. Kwa sababu tulipoenda upande wake kwa kumwamini mwanae Yesu Kristo, tulijipeleka upande wa Mungu, na anasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tafsiri Amplified anaongeza na vipande vingine viwili, anasema sio tu nani aliye juu yetu, anasema nani atakayethubutu kuwa kinyume nasi? Nani atakayethubutu kuwa adui yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yuko upande wako. Hicho ndicho kazi ya msalaba iliyofanya. Mkumbuke mzee Yakobo wakati anabariki watoto wawili wa Yusufu, alipishanisha mikono. Mkono wa baraka akaupeleka kwa mtoto wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Ule mkono wa kushoto sio kwamba ni mkono wa laana, lakini ni karibu sawa na mkono huo. Pale juu msalabani Mungu naye alipishanisha mikono. Mkono wa baraka akauweka juu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akalibariki kanisa kwa baraka zote ambazo angembariki nazo mwanae. Wakati wingu jeusi lilipokuja likamfunika Yesu pale msalabani, wakati Mungu alipogeuka kuto kumwangalia mwanae kwa sababu ya dhambi zilizokuja juu yake, sio kwamba aligeuka akaangalia kwingine, aligeuka akakuangalia wewe, aligeuka akaniangalia mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikubali mwanae alaaniwe kwa kile kifo cha msalaba ili mimi na wewe pasipo kufanya jambo lolote tuweze kubarikiwa. Yesu alienda msalabani pasipo kosa ili wewe uingie mbinguni pasipo kutenda haki, bali kwa haki anayekuhesabia bure kwa kazi ya msalaba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliweka hatia juu ya Yesu wakati alikuwa hajakosea ili aweke haki juu yako pamoja na kwamba ulikuwa umekosea. Usimruhusu shetani akaiharibu kazi ya msalaba juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama ambavyo uliokoka kirahisi vile, wengine waliokoka kwa kuongozwa sala ya toba, wengine waliokoka kwa kuomba wao wenyewe, wengine waliokoka labda kwa kubatizwa, lakini uliokoka. Kila kitu toka kwa Mungu kinakuja kwa urahisi huo huo. Anasema kama hakumzuilia mwanawe wa pekee, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, je, ataacha kutoa uponyaji? Ataacha kutoa ushindi? Ataacha kutoa baraka? Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya msalaba ilikamilika. Kazi ya msalaba haina mapungufu. Na naomba nisaidie kumwambia jirani yako, shetani sio issue. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu atusaidie hii kitu iingie ndani yetu kwamba shetani sio issue. Sisi ndio tatizo kwa shetani, yeye sio tatizo kwetu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, praise and worship team, wakati mnasogea, asante tena kwa ajili ya neno lako ambayo tumelisikia Jumapili ya leo. Tunachotamani zaidi ya kitu kingine chochote sio ufahamu wa kichwani tu wa hiki ambacho tumekisikia, bali ufahamu katika utu wetu wa ndani, macho ya mioyo yetu yakatiwe nuru, tukajue. Na asante kwa sababu umetusaidia kujua na utaendelea kutusaidia kujua, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.